Hadithi inayofuata, wa an Hudhaifa ibn al-Yamani, na kutoka kwa Hudhaifa bin Amani radhiallahu anhu qala, Yamani kasema, hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithaini qad raaitu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar. Hadathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubi ar-rijali thumma nazala al-Qur'anu fa'alimu min al-Qur'ani wa alimu min as-sunnati thumma hadathana an raf'i al-amanati faqala yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu alwaqti thumma yanamu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu athari al-majli au al-mahli, kwenu kasema al-majli, kajamrin daharajathu ala rijlika, daharajathu ala rijlika au daharajtahu, te ina sekna au ina fatha, ina fatha eh? Daharajtahu. Hapa kaniandikia daharajathu, nimeitilia shaka. Kwenu kaandika daharajathu au daharajtahu kwa te yenye fatha eh? Na ndio sawa sawa. Kajamrin daharajtahu ala rijlika fa nafita fatarahu muntabiran walaysa fihi shay'un thumma akhadha hasatan fadahrajaha ala rijlihi fayusbihu an-nasu yatabayauna fala yakadu ahadun yuaddi al-amanata hatta yuqala inna fi bani fulanin rajulan aminan hatta yuqala lirrajuli ma ajladahu ma adrafahu ma aqalahu wama fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman walaqad ata alayya zamanun wama ubali ayyukum bay'atu la in kana musliman la yaruddannahu alayya dinuhu, dinuhu au dinahu, la yaruddanna alayya dinuhu wala in kana nasraniyan au yahudiyan la yarudanna alayya sa'ihi wa amma alyawma fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulana, muttafaqun alayhi. Wa qawluhu jadhru bi fathi aljimi wa iskani dali almu'jamati wa huwa aslu ash-shay'i wa alwaqtu bitta'i almuthannati min fawqu al-atharu al-yasiru wal majlu bi fathi al-mimi wa iskani al-jimi wa huwa tanaffutun fil yadi wa nahwiha min athari amalin wa ghayrihi. Qawluhu muntabiran murtafi'an, qawluhu sa'ihi alwali alayhi. Miongoni mwa hadithi tulizozikuta zenye misamiati migumu migumu ni pamoja na hii. Na Mtume sallam alikuwa wakati mwingine anazungumza kwa misamiati, anatumia istilahi, yani maneno ambayo yana maana maalum, yanatumika katika mazingira maalum, si kila mahali. Haya, tushuke kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani, sahaba mmoja maarufu sana huyo, na ni sahaba mwaminifu, aminu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtu aliaminiwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Qala, kasema hadathana Rasulullah, katisimulia mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hadithaini, masimulizi mawili, qad raaitu ahadahuma, nimeshaliona moja lao limetokea, wa ana antadhiru al-akhara, na mimi nalisubiri jengine litokee. Mpaka wakati anasimulia maneno haya Hudhaifa, mmoja katika aliyosema Mtume keshaliona limetokea, mmoja analisubiri bado hajaliona. Yani Mtume salamu alikuwa anazungumzia mambo yatakayotokea baadaye kwa huyu sahaba. Sasa hapa Mtume salamu akishakufa, sahaba huyu anafundisha watu, anasema katika hayo mawili aliyosema Mtume yatatokea, moja nishaliona limetokea na moja analisubiri. Hebu twende. Hadathana, katusimulia, anna al-amanata, kwamba uaminifu, nazalat, umeshuka, fi jadhri qulubi rijali, katika asili ya nyoyo za watu, au mzizi wa nyoyo za watu, asili ya nyoyo za watu, shina la nyoyo za watu ndio jadhri. Kwa maana kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu kawafanya wana asili ya uaminifu ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao, hawezi kwenda kinyume. Akaenda kinyume, anahisi kama akaenda kinyume na maumbile yake. Ana uaminifu wa asili, hawezi kufanya khiana. Sasa ule uaminifu kama vile umeshuka kwenye roho za watu maalum wenye asili hiyo katika nafsi zao. Wao ni waaminifu tangu mwanzo mpaka maisha yao yote, hawawezi kufanya kinyume chake.
Na ndio maana ukiwaambia sema uongo anashindwa, fanya jambo kinyume hawezi. Yeye yuko kwenye msimamo tu, hata akiumia, akipata hasara, akikataliwa, yeye anasema kweli tu. Hey, watu namna hii wanapata shida katika dunia ya leo. Kuna watu ndo hatuwezi kusema tusiloliamini. Kwa hivyo mimi ukinita mahala ukaniambia nikwambie jambo ninaloamini, nitakwambia hata kama linakukera. Sijui kujipendekeza. Nimeshaambiwa sana mimi, wewe shekhe, unajua tatizo lako, hujui kujipendekeza. Ungekuwa mbali wewe, ungefika mbali wewe, lakini hujui kujipendekeza. Kila mtu unamwambia tu unachokiamini wewe unakisema tu. Lakini na mimi nawajibu ndo nilivyo. Hili ndo tatizo langu mie. Sugu kabisa. Mimi ninachokiamini ndo ninachokisema. Kujipendekeza siwezi. Nikakwambia kitu sicho ati kwa kukufurahisha, hata kama utakasirika nitakueleza hivyo. Na marehemu babangu alinijua mapema, akaniambia utakuja kupata tabu sana katika ulimwengu kwa sababu ya tabia hii. Maana mimi babangu alikuwa mvutaji wa sigara. Na mimi sigara siipendi hata kidogo. Basi kama tumekaa hivi ameanza kuwa ehe, umeshaanza masigara yako, naondoka. Babangu anamwambia hivyo. Anambia we, mimi baba yako hivyo. Naambia ndio, lakini kuvuta sigara hakutakiwi hata kama wewe ni babangu. Unaona kazi hiyo? Sasa inakuwa kidogo hamwendi vizuri. Lakini mambo yote tunaelewana, lakini kufika kwenye sigara tu Umenifahamu? Maana sipatani nayo mpaka leo. Mimi ukivuta sigara hapo unanikera. Naweza siku hizi kidogo naweza kukuvumilia, zamani kwa siwezi kabisa. Ala kula hali ni hulka, kila mtu na yake. Sasa kuna watu ndio maumbile yao hivyo, kile wanachokiamini ndio wanachokisema, hawawezi kugeuza maneno wala kuyapindisha. Na kuna watu atasema uongo hata kama hakuna sababu ya kusema uongo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anajidanganya kwa pesa zake mwenyewe. Anachukua pesa 10,000 anaitia mfuko huu, alafu anambia wewe mfuko huu hujui kama huku kuna 10,000 wewe hujui Anaudanganya mfuko huu usijue kama mfuko huu una shilingi 10,000. Anadanganya mifuko yake mwenyewe kwa sababu ile tabia yake ni uongo. Na kuna watu wengine ni wakweli tu mpaka wanakuwa wanasema ukweli mahala mpaka wanachukiza. Hizi ni asili za watu na kuwabadilisha kazi ngumu sana. Sasa haya tutabadilika badilika kidogo, ndio ulimwengu. Wakati mwingine unababaisha babaisha ili upone. Kwa hivyo anazungumzia asili za watu. Anasema fi jazri qulubi rijali, katika asili ya nyoyo za watu. Thumma nazala alquran, kisha ikateremka Quran. Kwa hiyo Quran imeteremka, imewakuta tayari kuna watu wana asili ya ukweli kama Bilali radhiallahu anhu. Bilali na utumwa wake na kila kitu, lakini alikuwa hajui kusema jambo la uongo, analoliamini ndio hilo hilo. Akateseka mpaka akatukuka kwa sababu ya kusema kile anachokia. Ammar bin Yasir pamoja na udhalili wake wote alikuwa ni mtu ambaye anachokiamini anakisema, akateseka mpaka akatukuka, na Mwenyezi Mungu akawapa umri mrefu. Yule akaishi miaka karibu 90, kaishi na makovu chungu nzima, lakini kaishi kwa ukweli. Kisoma maisha ya Ammar bin Yasir na Bilal bin Rabah utajifunza kitu kikubwa sana, kwamba watu wanaoishi kwa jambo wanaloliamini tangu mwanzo mpaka mwisho wa maisha yao, na insha Allah daraja zao zitakuwa kubwa peponi. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao. Sasa hii ni asili. Sasa kuna watu wao ni ubabaishaji tangu mwanzo mpaka mwisho, hawezi kusema ukweli kila siku. Hata akiuliza jina lako nani, anaanza kufikiria anayeniuliza nani, nimwambie jina langu halisi au nimdanganye? Lile jina lake unamuuliza wewe jina lako nani, anakutazama, anayeniuliza nani? Nikimwambia jina halisi itakuwa tatizo, mdanganye. Yaani hata kutaja jina lake anaweza kudanganya. Hatari. Thumma nazala alquran, kisha ikateremka Qurani. Faalimu, wakajua, min alqurani, kutoka Qurani, waalimuna, wakajua, min sunna, kutoka na sunna, mambo ya uaminifu yanavyotakiwa yawe. Lakini wao tokea hapo mwanzo walikuwa na asili za uaminifu. Kwa hivyo Qurani ikawaongezea tu umuhimu wa kuwa na uaminifu pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma hadathana, kisha akatusimulia an raf'i al-amana, jua kuondoka uaminifu. Itakuwa hujui muamini nani, shekhe haaminiki, imamu haaminiki, maamuma haaminiki. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio inakuwa safari ya Mchaga na Mpemba waliofikia guest house moja, chumba kimoja, vitanda double, gari iliharibika, Gesti moja, chumba kimoja tu wakapata wao double. Mchaga kalala tangu usiku mpaka asubuhi, mikono iko kiunoni mwake, na Mpemba kalala tangu usiku mpaka asubuhi, mikono iko mfukoni. Mchaga asubuhi anamuuliza, aise, mbona mikono ilikuwa mfukoni? Akaambia, nasikia nyewe Wachaga mwevi, mje kanibia pesa zangu mie. No, akaambia na wewe lakini mbona mikono kiunoni? Akasema nasikia na nyewe mnafanya mambo vibaya, msije mkaniharibu. Kila mmoja analinda mali yake, hamwamini mwenziwe, tangu usiku mpaka asubuhi wanalinda mali. Itafika wakati watu hawaaminiani, kila mmoja analinda chake usiku mpaka asubuhi. Ndio hii raful amanati. Basi thumma hadathana an rafil amanati, kisha akatusimulia kuondolewa uaminifu. Faqala, akasema yanamu rajulu naumata, atalala mtu kulala, fatukbadhu lamanatu min qalbi, uaminifu utachukuliwa kwenye moyo wake. Fayadhallu atharuha, itaendelea athari yake, mithlu lwakti, kasema mithlu lwakti, alwaktu bitai lmuthanati alatharu lyasir, ile ule uaminifu wake utaondolewa, itabakia chembe ndogo, athari ndogo tu ya uaminifu. Yani uaminifu 99% utaondoka, itabakia 1% tu ya uaminifu. Kitu kidogo sana kitabaki kwenye uaminifu, vitu vingi vitakuwa havina uaminifu. Ndio siku hizi mpaka noti hatuziamini. Yaani mtu akikupa noti unaishikashika, si kwa feki. Maana ile pesa huiamini siku hizi. Sindano ya hospitali unapigwa unaiangalia, hii ndio original au si kwa feki. Hakuna kitu hata kimoja kinachoaminika. Hatari. 1% tu itabakia ndogo sana, chembe ndogo. Kaza mithlu wakati, maana yake al-atharu yasir, kama athari ndogo tu ya uaminifu. Sehemu kubwa ya vitu haviaminiki. Yaani kama unafikiri pesa inayotamba duniani ni dola ya Kimarekani na bado iko feki. Sasa kitu gani kitabaki kile kwa si feki? Nini kimebaki si feki? Vitu vyote feki. Saruji ziko feki, nguo ziko feki, kila kitu kimekuwa feki sasa hivi. Hakuna kitu utaka mpaka ukakichunguze uhakikishe kwamba hichi kiko sawa sawa. Kazi kubwa. Hata sie mashehe wako wengine feki. Sasa kitu gani tena kitakachokuwa kimebaki salama? Huyo shekhe mwenyewe anaweza kuwa feki. Dawa za hospitali ziko nyingine feki. Ndio itafika wakati, na ndio wakati uliofika huu hapa. Haya, twendeni. Kwa hivyo anazungumzia hiyo. Summa yanamu naumata, kisha talala mlalo mmoja, fatukbadhu lamanatu min qalbihi, utachukuliwa uaminifu kwenye moyo wake. Fadhallu atharua, itaendelea athari yake, mithlu athari almajdi, almajli, mfano wa athari ya majli. Na majli kaisema huku bifathi lmimi wa iskani ljimi, wa huwa tanaqutun fil yadi wa nahwiya min athari amalin wa ghairi, kama nukta, tone tone, kama vile mkononi umefanya kazi ukapata kidoto au ukapata kichembe kitone kidogo sana. Kitafsiri unaweza ukatafsiri tone au kidoto, kama kidoto tu. Kajamrin, kama jinga la moto, daharajtahu ala rijlika, ulolizungusha zungusha kwa mguu wako. He fanafita, likazimika. Fatarahu muntabiran, basi utaliona, kasema muntabiran ay murtafian, kwamba limenyanyuka. Walaisa fihi shay'un, na ndani yake hamna kitu, limevimba tu. Thumma akhadha hasatan, kisha akachukua changarawe, fadaharajaha, akaizungusha ala rijlihi, kwa mguu wake. Fayusbihu annasu yatabayauna, basi watu watakuwa wanafanyiana biashara. Fala yakadu ahadun yuaddi lamana, hakaribi mmoja kutekeleza amana, hata yukala, mpaka yambwe, inna fi bani fulani, katika ukoo watu fulani, rajulan, yuko mtu aminan, mwaminifu. Itakuwa watu wanafanya biashara hawaaminiani mpaka iwe tena mahala fulani yule mambo yake sawa sawa, nendeni kwa mtu fulani. Yani sasa itakuwa mtu mwaminifu ndo maarufu, watu wote si waaminifu. Akitokea mwaminifu mmoja tena anatangazwa na kila mtu, katika ukoo watu fulani wa mahala fulani yuko mtu mmoja mwaminifu, nendeni, yule hauzi feki vitu vyake. Lakini kote unakokwenda huko inakuwa feki. Ndio kama sasa hivi kuna mapasi haya, kuna vyo, mpaka unaambiwa kampuni fulani sio feki, kampuni fulani feki, sijui nini make, mpaka anakuwa mtu ambaye hafanyi vitu vya hadaa, ni mmoja tu au wawili wanaopata umaarufu, lakini vilivyobakia vyote vimeharibika.
Na sasa hivi limetukuta sisi mpaka kwenye ndoa kwa wanawake na sisi wanaume. Ukenda kuoa kwa fulani, hey, utakoma. Kuna matatizo. Mpaka tunakaa sasa tunatulia, sasa tukaoe kwa nani? Tutafute nani? Na si wanaume ndio hivyo hivyo, sema wale bwana ukiolewa kule utapata tabu. Wakutafuta. Itafika wakati sasa watu wanatafutwa waaminifu wa kufanya kazi kubwa sana ya kuwahesabu kwa vidole, fulani na fulani na fulani na fulani. Ndio hayo anayoyasema. Hata. Kwa hivyo inna bani fulan rajulan aminan hatta yuqala lirajuli, mpaka ataambiwa mtu ma ajladahu ma adhrafahu. Uimara ulioje na ukarimu ulioje wa mtu huyo. Ajlada, uimara, wakati mwingine inakuwa usugu. Jalid au jalid manake mtu sugu au mtu imara, na adhrafa manake ni mtu karimu. Uimara ulioje na ukarimu ulioje wa mtu huyu. Ma aqalahu, ana akili sana mtu huyu. Tena itakuwa sifa ya kipekee. Wakati kumbe litakiwa watu wote wawe imara, watu wote wawe karimu, watu wote wawe na akili, lakini itakuwa sasa mkarimu, mtu imara na mwenye akili wa kumtafuta mpaka ufanye taajub, maanake hii ma afala huu kushangaa. Ndo yale ya kwamba mtu kapita njiani kaangusha pochi. Bwana wewe umeangusha bwana. Anageuka nyuma. Wewe umezaliwa karne gani? Anakuuliza, umeangusha pochi hapa unaniita. Umezaliwa karne ya 18 we? Siku hizi mtu apite kaangusha pochi imenenepa unamwita? Kwa watu tulivyo sasa, hata si mashehe unaweza kuwa usimwite. Nyumbani sijapeleka kitoweo, ngoja aende huko nitastaghfiru baadaye, Waulizeni watu walio tuzidi kidogo umri na wengine kama sisi. Zamani ilikuwa hapa Zanzibar mafuta taa na chumvi zinalala barazani kwenye duka. Mimi nakumbuka, wala si zamani sana. Saidi ukumbuki? Chumvi na mafuta taa vinalala barazani. Mimi nakumbuka siku moja usiku tulikuwa tuna shida, umeme umezimwa, hatuna mafuta taa. Marehemu babangu ananiambia tuko Mkunazini, nenda pale kwa Bakrani, Mungu amrehemu, Empire Cinema pale, kanunue mafuta taa pale. Nimetoka na chupa, kufika pale duka limefungwa. Nikarudi, baba kaambia chukua tu mafuta pale, fungua ule mfereji kwenye kuna ile tenki lake, jaza, alafu asubuhi mimi nitakwenda kumwambia nitamlipa. Mimi na wasiwasi na chupa yangu nafungua pale, sije nikaonekana mwizi. Natia mafuta taa, nafunga, narudisha nyumbani, tumewacha taa. Asubuhi baba anakwenda kazini, napita anakwenda. Jana tulipita hapa, mwanangu kachukua mafuta taa chupa moja, pesa zako hizo. Yako wapi leo hayo rafiki yangu? Hayo mambo kad madha, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Tuko kwengine kabisa, tuko kwengine kabisa. Mtu anauza maandazi, kapanga kwenye sinia, kafunika na kawa, yuko ndani, mama nataka maandazi. Senti 5 moja, una chenji kamili Na senti basi chukua mawili weka hapo senti 10. Unaweka senti 10 pale, anachukua mawili unaondoka, wewe akija anachukua senti 10 yako. Wallahi lazima tumefanya namna hiyo. Yako wapi leo haya? Azifungu kweli, kakumbusha huyu. Basikeli au pale msikiti baraza pale kwa fundi Hamisi. Tulikuwa tunakwenda unakodi baskeli, alafu unazunguka ukirudi anakuuliza kwani uliondoka saa ngapi? Unamwambia wewe ati nimechukua saa ngapi baskeli. Halafu anatazama basi shilingi 1.5, anatazama ile saa. Anakuuliza wewe muda ulioondoka, wala hajaweka kumbukumbu. Na wewe unasema muda ulioondoka unautaja ule ule. Yako wapi sasa hivi? Kila siku tukienda mbele, uaminifu unaondoka, watu hawaaminiani, mabalaa tu, nakama za kila aina. Tunapiga makelele kila kitu, tunafikiri ni siasa tu. Kumbe na sisi wenyewe tumeharibika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tusonge mbele bwana, tusije tukawagusa watu na maeneo yao. Wama fi qalbihi mithqalu habatin, na mtu huyo ndani ya moyo wake hana hata chembe uzito wa chembe moja, min khardal, ya khardal, min imani, ya imani. Atasifiwa mtu hata chembe ndogo ya imani hana. Khardal ni chembe ndogo, nimewahi kuambieni khardal ukitaka kuijua ni kama kokwa ya pilipili ya mchuzi. Ile kokwa ya pilipili ya mchuzi ilipokuwa nyepesi, ikikauka ile puliza.
Na sijui siku hizi kama wapo. Zamani huku mjini kulikuwa tuna mabaniani wanaanika pilipili barazani kwenye mkeka, wanaanika pilipili zinasagwa inakuwa kama bizari ile. Sasa ile kokwa yake nyepesi sana ile ndio khardal. Kiko kitu hasa ni khardal, lakini chepesi kama kokwa ya pilipili ya mchuzi. Inatolewa mfano wa wepesi wa kitu na kwamba kitu ni kidogo. Kwa hivyo atasifiwa mtu, kumbe ndani ya moyo wake hata chembe ya imani inokuwa na uzito wa kokwa ya pilipili tu hana. Sifa kibao. Na ndo dunia leo. Dunia leo sisi tunaishi kwa masifa tu. Una sifa nyingi, ukaenda ukamuona mtu wenyewe hamna lolote. Masifa mazito, anakaribia kuanguka kwa sifa alizopewa. Kama zingetengenezwa sifa zile kuwa majoho, asingeweza kuyavaa. Hamna kitu. He, hatari. Haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaqad ata alayya zamanun, na hakika imeshafika kwangu zama, wama ubali ayukum bayatu, na sijali yupi miongoni mwenu amenilia kiapo mimi. La in kana musliman, nikiwa ni Muislamu, la yarudanna huwa ala dini alayya dinuhu, itarudi kwake dini yangu. Wala in kana nasrania, na akiwa ni Mkristo au Yahudia au Myahudi, la yarudanna alayya sa'ihi, atanrudishia mwenda mbio wake. Kamsema huko sa'ihi, manake alwali alayhi, yule kiongozi wake. Wa ama al-yawma, ama leo, fama kuntu ubayu minkum illa fulanan wa fulanan, sijawa mwenye kumlia kiapo kukubali kiapo chake miongoni mwenu isipokuwa fulani na fulani. Hakuwataja kwa jina. Muttafaqun alayhi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawala Madina, alifanya bai'a namna mbili. Bai'a moja, yani kiapo cha utii, kinafanywa na Waislamu. Waislamu wanakula kiapo kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiongozi wao na ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza. Ndio kiapo wanachokula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasokuwa Waislamu walikuwepo pale Madina na nje kidogo ya mji, ambao walikuwa ni Manasara, Wakristo wale wa zamani na Mayahudi. Hawa walikuwa wanakula kiapo kwa Mtume kwamba ni kiongozi wao wa nchi, sio kiongozi wao wa dini, kwa sababu wao wana dini zao nyingine. Muislamu alikuwa anakula viapo viwili, anakula kiapo kwamba Muhammad sallam ni mtume wake, kiongozi wake wa kidini na kiongozi wake wa nchi katika dola ya Madina. Lakini asiyekuwa Muislamu anaishi pale anakula kiapo kwa Muhammad sallam ni kiongozi wake wa nchi tu, si wa kidini, kwa sababu hamuamini kama ni mtume. Sasa akawa ameweka watu wa kuwakagua, kama akitaka kodi, akitaka utaratibu, wako watu wanawakagua Manasara na Mayahudi katika mambo yao, biashara zao, kujua anakusanya vipi kodi na anaendeleza vipi mambo yake. Ndio anaitwa sa'i, mtu wa hivyo. Ama yule Muislamu wa sawasawa, yeye anakaguliwa na Mtume na masahaba wenzie moja kwa moja, kwa sababu hapa amekula kiapo cha utii wa dini na utii wa nchi. Na hili mara nyingi mashekhe wetu wengine hawalielezi kwa ufasaha kwamba Uislamu unapotawala haumlazimishi asiyekuwa Muislamu awe Muislamu katika nchi. Anaweza kubaki na dini yake, lakini lazima akubali kutii uongozi ulioko madarakani kwa taratibu zinazoongoza nchi. Halafu kwenye dini atabaki na dini yake, lakum dinukum waliya dini. Ama Muislamu yeye sasa atalazimika yote mawili, kukubali uongozi wa nchi na kukubali uongozi wa kidini kama inatawala dini ya Kiislamu. Sasa aliyekuwa kaniamini sawa sawa kidini, imani yake ndio itakayomkamata. Aliyeniamini kama kiongozi, nitamkamata kwa taratibu za uongozi. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Lakini hadithi hii yote katika yote inasisitiza uaminifu, kwamba wale Waislamu wawe waaminifu kwa kiapo chao walichokula, na hawa nao wasio kwa Waislamu wawe waaminifu kwa kiapo cha utii wa uongozi walichokula.